Kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa marudiano baina ya Yanga FC dhidi ya Al Marrekh ya Sudani, katika mchezo huo ambao utaamua nani atinge hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika utakaopigwa uwanja wa Azam Complex majira saa 1 hivi mishale fulani ya saa 1 usiku. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema wao wanajiandaa kwa ajili ya dakika 90 za mchezo huo na kusisitiza kuwa maandalizi yote yako sawa na wanategemea kuingia kwenye mchezo huo bila kuangalia matokeo ya mchezo wa kwanza. Gamondi ameonyesha kuutaka sana mchezo huo huku lengo lake likiwa ni kufuzu hatua ya makundi kwa kishindo zaidi. Na ikumbuke kwa mchezo wa kwanza Dar es Salaam Young Africa walishinda goli 2-0 kule mjini Kigali, Rwanda. Hivyo basi kujihakikishia hatua kadhaa mbele huku akisubiri mchezo wa pili ambao unapigwa siku ya hapo kesho, huku kocha akielezea dhahiri shairi wao wanautaka ushindi na wataingia kuhakikisha dakika 90 wanazikamilisha kwa ushindi mnono na kutinga hatua za makundi kwa ushindi wa kishindo. Hivyo basi kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Gamondi amewataka wachezaji kujiandaa kisaikolojia na kuondolea mbali matokeo ya mwanzo, huku akiutaka mchezo kwa asilimia 90, kwa asilimia 99. Kupitia hilo hapo anakuwa amewajenga wachezaji wake na mashabiki kiujumla, maana mashabiki wanategemea mchezo mzuri kama walivyozoea Yanga na sio kufika pale waone kitu ambacho ni cha tofauti, bali wanategemea kutinga hatua za makundi kwa ushindi wa kishindo. Hivyo basi kitu alichokisema kwenye press ya leo iliyowakutanisha Dar es Salaam Young Africa dhidi ya El Merreikh, hii ni press ya pamoja kuelekea mchezo unaofuata. Amekuwa mwazi na kusema kabisa, yani anacheza anaingia na plani ya ziifu. Mechi ya kwanza walifungwa, hivyo basi alichojiandaa ni kuhakikisha Yanga wanacheza mpira mkubwa na kuhakikisha wanashinda, yani wanaingia hatua za makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa ushindi na sio kulegalega kama wengi wanavyofikiria, huku akibeza maneno ya kocha mkuu wa El Merreikh kwamba Yanga kwa sasa ni timu kubwa sana barani Afrika, hivyo basi kila mtu anayekutana naye huwa anaihofia. Hiyo ameona ni kama ni mtego fulani, hivyo basi amepangua hiyo hapo kauli na kusema Yanga kama Yanga wataingia kwa falsafa ya kushambulia mwanzo mwisho na kujihakikishia ushindi ndani ya dakika 90. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dar es Salaam Young Africa.